Kwa sababu huwezi kuamka tu asubuhi mko tajiri, kwa kitu hakipo. Hasa kwanza. Ndio maana Harmonize amesema mimi sitaki kufanya mambo, lakini sio kwamba siwezi, nina uwezo wa kupeleka milioni 800 900 hadi B nikachukua hiyo tuzo.
Unakubali kwamba Burna Boy amepigwa chini na Diamond?
Babu, oya. Oya. Tenganisha mafuta na maji. Burna Boy itabaki kuwa Burna Boy. Sawa bana. Umesema MTV EMA nazo ngapi huyu?
Tatu Diamond.
BET. Hapo ukicheka mwanangu ananifurahisha. Wewe mnafiki wewe. Sijabobea sana kwenye haya mambo, lakini kuna tuzo moja kubwa sana duniani. Ukipata ndo janti.
Hii haishtui.
Ipi?
MTV.
Sasa mimi sijaona kwenye page kwanza hata 10 za udaku. Hata kikombe cha BET kile fake anacho. Kila siku Harmonize anamkimbiza huyu.
Kwa hiyo Harmonize anafanya vizuri kwenye muziki lakini kwenye tuzo haonekani.
Mara nyingi maswali yako kama unatumwa. Mara nyingi maswali yako kama unatumwa.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amefanikiwa kushinda tuzo ya MTV EMA. Ni mara ya tatu hiyo Diamond Platnumz kushinda tuzo hiyo. Diamond amempiga chini Burna Boy, Asake na baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwemo humo kuipambania ama kupigania tuzo hiyo ili waipate, lakini tuzo hiyo imedondokea mikononi mwa mwanamuziki nambari 1 Diamond Platnumz kutoka WCB, bosi huyo wa Rayvanny, bosi wa Mbosso, lakini pia Diamond alikuwa bosi wa Harmonize, na leo hii Diamond ameibuka kidedea kwa kubeba tuzo hiyo ya MTV kwa mara ya tatu. Nikaona nikucheki hapa MENEJA Dingano, una lipi la kuzungumza baada ya Diamond kushinda ama kuipata tuzo hiyo, tuzo ambayo ilikuwa inawaniwa na wasanii wengi kweli kweli? Karibu sana MENEJA Dingano.
Unajua mwisho wa siku au sio bana, wanasema mwisho wa siku wanasema mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Ila wao wanashindwa kuelewa kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, kwamba Harmonize ndo janti wa sasa hivi wa muziki. Unamsema friend.
Haonekani kwenye tuzo.
Unaelewa sijui? Nimekuambia hivi majanti wa muziki hao ni majanti hujue.
Kwenye tuzo.
Kwani Wizkid si janti? Watu kwenye sasa hivi uwezo wa Wizkid na uwezo wa Ruger nani anajua kuimba? Au uwezo wa Wizkid na uwezo au no, uwezo wa Davido na Rema nani anajua kuimba? Lazima tuongee kwa fact. Mimi sasa hivi kwenye Davido hapa na Rema, Rema anachukua tiki yangu. Kwa maono yangu jinsi gani muziki wake anavyozungumza, afu ni mtoto mdogo tu.
Rema.
Sawa bana.
Calm down.
Yes, ana miaka kama 22 mpaka sasa hivi. Sawa. Lakini kimsearch sasa hivi Davido naweza kukuta labda na miaka 34 35. Sawa bana. Alafu nikimsearch kwenye game, sawa bana, utakuta na miaka zaidi ya 19 au 18, sawa bana. Lakini kimsearch Rema leo hii, sawa bana, ana miaka 4 kwenye game. Rema anachokifanya sasa hivi Davido hawezi kufanya. You know what I'm saying, my friend? Sawa bana. Nikimchukua leo Wizkid nikamweka pale na Ruger, sawa bana. Ruger anajua kuimba muziki mzuri ambao una bang sana duniani Yes, kuliko Wizi, lakini kwa sababu Wizi ameshakuwa giant, ameshajitengeneza, pesa anazo, ana uwezo wa kufanya chochote ili mradi wewe tu usiwepo sehemu yoyote.
kuliko Wizi.
Sio, unanielewa mwanangu? Sawa bana. Lakini ukimchukua bana sasa hivi na Asake wa Nigeria, si ndio bana? Hawa ndo sasa hivi wanakuja kufuta ule ufalme wa Davido, wanakuja kufuta ule ufalme wa Wizkid. Sijui umeelewa? Kama ulivyofutwa ufalme wa kina P Square. You know what I'm saying kidogo? Sijui umeelewa? Ufalme wa kina P Square umevunjwa na kina Davido na kina Wizkid. Umeelewa sijui?
Ufalme huo.
Kila kitu kinazama mwanangu. Sawa, kikubwa jitafute, weka bunda lako ndani, weka pesa zako ndani za kutosha, ujue kabisa mimi mwenyewe hapa hizi kazi tu. Pumzi yangu ikikata hapa nitakuwa naanza kuenjoy na watoto kidogo, japo kwamba watakuwa mihoti na mimi kwa sababu ya pesa yangu na mimi nitakuwa nalinga linga nao hivyo. Sijui umeelewa sijui. Lakini tofauti na hapo kuna bracket. Unawajua wale wa Nigeria wale? Sawa bana. Wale wameanza kuimba muziki kabla ya P Square unajua. You know what I'm saying, my friend?
Wa yoli yoli.
Sijua wewe.
Wale wa yoli yoli, si ndio wale wale?
Yes, wameanza kuimba muziki kabla ya P Square kuna game. You know what I'm saying, my friend? P Square wanakuja kwenye game na 2000 na
10, 11.
Tulia wewe. 11 wapi? Nga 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 nga. Nda. Kama ni 2009 hivi. Babu vipi wewe? Sina data za hivyo vitu.
Wazee wa personality.
Sawa sijui, lakini bracket kipindiko hapo kwenye hot. Umenyelewa sijui? Sio unanielewa?
Lakini mwisho wa siku bado hapo kwenye game na matajiri ninavyokuambia hapa.
Richi.
Sawa, akina Don Jazzy ni matajiri. Don Jazzy ndo anamiliki vijana hawa akina Ruger, sijui akina Omah Lay, sijui akina Rema hawa. Huyu Rema unaona anafanya vizuri, anapiga shoti kwa Meso. Huyu yuko chini ya rebu ya kijana Don Jazzy. Doni huyo. Ana hela mpaka anatapika. Nigeria mzima hamna mambo mwenyewe kama yule. Maana yake ni kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mondi amepata tuzo, inshallah Mwenyezi Mungu amembariki. Hili game la sasa hivi watakuja kufurahi. Sio wao, ni Harmonize, mtu mbadi mmoja tu. Yeah, tunapongeza alichokifanya. Na tunapongeza tuzo aliyoipata. Sio mbaya. Amepeperusha bendera ya Tanzania kwa makofi, kwa manati, kwa panga. Sio mbaya.
Mpigie makofi Diamond. Wa wa wa.
Makofi wewe.
Mpigie makofi.
Sio kweli. Una akili nini? Mimi nimpigie makofi Mwambino?
Amepata tuzo.
Sio kweli. Hapa nyenye nimempa hongera kwa maana yangu tu kwa sababu alichokifanya kidogo inapendeza zaidi.
Umpe makofi. Umpe makofi.
Makofi anachukua Harmonize peke yake.
Makofi ya nini kwa Harmonize?
Namba zinasoma.
Namba tu, namba bila tuzo.
Na sasa nimekuambia ndio ipo kwenye game. Mara nyingi maswali yako kama unatumwa.
Natuma na nani?
Si unatumwa na bosi wako tunamwongelea hapa. Au unafagilia ukapiga interview ongo? Wewe vipi bwana? Nimekuambia nimeshatoa kongole. Big up, big. Umetuletea tuzo. Inshallah, au sio bana? Unaanza kuniambia Marioo mbona ana tuzo? Na Harmonize mbona ana tuzo? Hapa tuna swala, hapa tunaongea swala Harmonize au swala Big. Hiyo tuzo unayozungumzia wewe hiyo sijui ya tatu sijui ngapi hiyo tuzo alichukua Alikiba. Kama unakumbuka hiyo tuzo alienda kuchukua Wizkid kule. Unakumbuka hiyo tuzo Wizkid alipo yeye kule Nigeria? Wazungu wakasema hiyo tuzo ya Tanzania kwa Alikiba. Alikiba akasusa kwenda kuchukua tuzo ya poti pale akaenda Abdu Kiba. Babu vipi wewe unajifunga data? Oya yule mwamba hataki kuongea ndugu yangu.
Anayehesabika hapa ni Diamond.
Anayehesabika Diamond eh? Si ndio? Nani kaandika? Tulia hapo hapo. Nani kaandika? Wenyewe. Wazungu. Wao ndo wameandika au wenyewe ndo wameandika, MTV EMA au ndo wameandika kwamba dunia mzima au Afrika huyu amechukua hizi. Hana nyimbo sasa hivi lakini kila siku anapromote kwamba yeye ndo bora. Ana kitu gani? Haya okay. Twende nyuma twende mbele. Tunamweka Harmonize pale. Alafu tunamweka huyu Mwambino wenu pale. Sawa bwana. Alafu tumetulia Wanyamwezi. Tunasikiza nyimbo moja baada ya nyingine.
Subiri kwanza. Rudia hapo, rudia.
Subiri kwanza. Kwa mfano tunamweka pale Harmonize.
Harmonize anakaa pale.
Anakaa kwenye kiti pale. Alafu tunamchukua Mwambino, tunamweka pembeni. Sawa? Katikati pale kuna kingola. Kile kingola kitaongea baada ya mimi na wewe kupiga kura. Na kile kingola kitaongea kuplay ngoma. Ngoma tatu tu. Tatu tu. Ta, sli. Zigongwe huku tatu na zianze za kwake kibidi. Yes, ndio bigi. Zipigwe za kwake kwanza.
Nakubali kwamba jamani bigi.
Si ndo anavyojiita? Anavyojiita mimi nitamuita yule jigi. Ndio zinakaa hapa nyimbo zake pale. Nani anachukua show?
Jamani huko jamani.
Alafu kwanza usikize vipindi vya redio wewe. Sometimes kuna shindanisho ikifika saa 7 ile. Sawa bana. Zinapigwa ngoma 5 za Harmonize, zinapigwa ngoma 5 za Mwambino. Kila siku Harmonize anamkimbiza huyo. Kimbulu. Daily anamkimbiza yeye.
Harmonize anamkimbiza Diamond lakini kwenye tuzo Harmonize anakimbizwa.
Ni sawa sawa, wewe umemiliki pesa. Sawa bana. Wewe si PTV. Kwani kufungua ofisi kutaka mwenyewe? Wewe ofisi yako ni PC, ni PC tu, biashara imeisha. Ufungue jengo hilo ulipelipe kodi weza nini? Lakini mwingine anapata zake za korosho huko au hela zake za ufuta, anakuja kufungua jengo hilo. Ana KTV chake. Hana followers, hana like ya mtu yoyote, maskini ya Mungu. Baada ya muda mfupi anaonekana analogwa, anakologa nani umeshindwa kujipanga. Maana yake ni kwamba msanii bora kwa sasa ni Harmonize.
Msanii bora ni Harmonize.
Basi kwa sasa, kwa kizazi chetu hichi.
Sasa hivi ni Harmonize.
Yaani kwa kizazi chetu hiki. Yaani ukianzia miaka mitatu nyuma, yaani kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mpaka huu mwaka. Mwambie watu waache. Sio watu waache sisi, au amwache dogo kwenye ala za muziki. Mambo ya hela, mambo ya nini watajuana wao. Lakini kwenye dogo kukaa kaumiza kichwa, akajua kesho nitoe kitu gani, mtaa ukaenjoy. Harmonize ndo namba 1.
Kwa hiyo Harmonize anafanya vizuri kwenye muziki lakini kwenye tuzo haonekani.
Tuzo ipi sasa unataka aonekane?
MTV.
Okay, wewe juzi kati ulikuja hapo. Wewe ulijua Harmonize anashindanisha na hizo tuzo ulivyokuja juzi? Usicheke. Huyo Mwambino huyo ulivyokuja juzi, au kuna tweet yoyote litweet bwana huyu mjomba yupo na fulani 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 wanagombania tuzo. Wewe uliona wapi? Tulia. Wewe uliona wapi? Tulia na wewe. Wewe uliona wapi?
MTV ndio waliposti.
Yaani toka juzi. Nini wewe? Wewe mbona wahukumu wale jamaa? Wewe kwa uone, wewe si mwandishi una ulali usingizi unapekua pekua udaku za watu ili utoke na ombea ombea. Ukuona hiyo kitu? Mimi nimeona tu siku tuzo.
Tuzo ikabidi ni search kidogo niende kwenye mablog. Mbona hamna watu wachoshtuka? Mwenyewe yani tuzo. Sawa tuzo. Hii tuzo imeanza kwenye 0 mpaka 10 au imeanza kwenye 3 mpaka 10? Yaani kuna vitu najiuliza. Lakini mwisho wa siku kongole zake. Lakini lazima waumize vichwa. Sawa, hizi tuzo za mchongo kila siku mnazopokea sisi hatujui, tunakuja kujua tu vup tuzo.
Ni tuzo ya ghafla hii.
Kwa nini Diamond alivyoenda kugombania tuzo mbele ya Burna Boy Marekani, sisi nchi mzima ilijua. Dunia mzima ilijua kwamba Tanzania kuna mwanamuziki anaitwa Diamond anaenda kugombania tuzo ya BET. Si ndio bana? Burna Boy akachukua. Sasa alikuwepo amevaa nguo za Kimasai na ruka ruka pale. Au sio bana? Sisi tulijua wote kwanza wanasiasa, watoto wadogo, wafanya biashara, sisi kila wewe mwenyewe ulijua mara tena tukapiga interview kibao, mara Mwijaku anaamka usiku na nguo nyeusi anampigia debe bana. Unajua zile? Kila mtu alijua. Ndio tuzo inakuwaga vile. Sio tuzo na watu asubuhi, we asubuhi tuzo. Ah no. Ndio maana Harmonize amesema mimi sitaki kufanya mambo, lakini sio kwamba siwezi, nina uwezo wa kupeleka milioni 800 900 hadi B nikachukua hiyo tuzo.
Unakubali kwamba Burna Boy amepigwa chini na Diamond?
Kubali. Burna Boy ni Burna Boy, Diamond ni Diamond. To tena we tenganisha mafuta na maji. Burna Boy atabaki kuwa Burna Boy. Sawa bana. Umesema MTV EMA nazo ngapi huyu?
Tatu Diamond.
BET. Hapo ukicheka mwanangu ananifurahisha. Wewe mnafiki wewe. Sijabobea sana kwenye haya mambo, lakini kuna tuzo moja kubwa sana duniani. Ukipata ndo janti.
Kwa hiyo hii haishtui.
Ipi?
MTV.
Sasa mimi sijaona kwenye page kwanza hata 10 za udaku. Ndio maana nakwambia hizo mmesema nazo ngapi? Tatu. BET anayo?
Eh?
BET anazo? Hata kikombe cha BET kile fake anacho? Ana gramu ngapi ule? Silver au dhahabu? Wewe tuzo ya gramu anayo yule? We. Oya, hiyo tuzo ya gramu ana oya, mtu wa kwanza kuchukua Afrika hiyo tuzo P Square walichukua mara 4 mfululizo, sawa bana. Wa pili, no, wa kwanza Bracket, sawa bana, walichukua mara 2 mfululizo, sawa bana.
Ile Grammy.
Grammy, sawa bana. Mimi naita gram. Gram Kiingereza utaipa wewe. Mimi naita gram. Kama gram 5, gram 6 sio mbaya. Sawa bana. Bracket walichukua gram 2. Kwenye muda wao, pepo wao unavuma kipindi kile yoli yoli. Oh, yoli yoli. Tuko skuli ujue mwanangu. Tunacheza hizo ngoma, tunagombana kwa sababu ndo zinaingia zile simu jitahidi za ya, ya. Tunaibiana shule zile. Ndo mwamba unaitwa umechukua tuzo hizi mbili. Baada ya wale wakaja P Square. No. Wakaja na Don Jazzy. Don Jazzy ndo akaja kuchukua mzigo wa Nigeria akaupeleka Marekani kabisa na akawa tajiri bilionea. Mbele sijui alichukua Don Jazzy mara 2. Wakaja P Square wakachukua mara 3 mfululizo. No, mara 4 mfululizo P Square. Akaja kuchukua tena Wizkid. Wizkid ameichukua ile tuzo baada ya kumwacha mchumba wake wa zamani. Ameona kabisa huyu ndo kama wale tunajua wasanii wetu wanapenda penda kukaa na vichumba vichumba visivyoeleweka hivi. Kila siku unatoa hela tu. Mwisho wa siku unakuwa una hela kama wale. Au sio bana? Hivyo. Wizkid amepiga mziki miaka kibao, hajaipata hiyo tuzo. Lakini tuzo aliipata kama miaka 4 nyuma.
Ya Grammy hiyo.
Aliipata kwa sababu gani? Tiwa Savage.
Tiwa Savage.
Pembeni kuna Jay-Z, kuna Beyonce. Iko kati kati. Ipo kwenye lebo pale. Yaani wanamuelewa kuliko kitu chochote. Wizkid akasema sio kweli. Nikiwa na huyu mama, mimi maisha yangu yanaenda viral haya.
Tiwa Savage.
Sasa je, akamtongoza akawa naye kimahusiano. Mwaka ule ule, mwaka wa pili, Beyonce anaomba collab na Wizkid.
Beyonce huyo. Anataka vimbe ndani.
Anaomba Wizkid aende wapi? Marekani. Wizkid akamwambia mimi siwezi kuja huko. Nina harakati kibao za kufanya. Chukua jeti njoo. Mama akachukua jeti, kamwacha mpenzi wake kule na Blue mtoto wake. Mtoto wake anaitwa Blue kama mafansi mumjui. Yule mtoto wa kwanza anaitwa Blue. Sio Blue wenu huyu.
Beyonce.
Yule wa kwanza Blue. Akamwacha Blue na Jay-Z. Au sio bana? Akaenda Nigeria. Nigeria ile ndege imeenda kukaa juu. Kama tunaona tunavyojana gorofani hapa, ndio kuwa na uwanja wa ndege hapa. Sasa magorofa yetu tunaona kama hivi. Ndege inapaki wapi? Helicopter hapa. Ikipaki hapa inapata ajali hapa. Inapaki juu. Wakatoa collab. Kama unaipata ile ngoma inaitwaje ile? Hebu nikumbushe kidogo. Mimi sio msomi sana wa ngoma za Kiingereza.
Ile ya Wizkid na Beyonce.
Ila achana nayo. Mafansi wameshaelewa. Sawa bana. Ngoma fulani ya Kiafrika Afrika hivi. Au sio bana? Miondoko yake amazing amazing hivi. Au sio bana? Alivyopiga ile collab na Beyonce. Au na Beyonce unasema huyo. Ndo akapata ile tuzo. Ya nini? Ya Grammy. Baada ya kuwa na nani? Na Bio? Si unaelewa? Davido anazo mbili. Sijui tatu. Sawa. Burna Boy anazo mbili. Umeelewa? Babu, oya. Oya. Zile tuzo hatari. Na zile tuzo wanazitaka Nigeria kila kukicha.
Wanachukua wao kila kukicha. Huyu Lema huyu.
No, okay.
Umeona hapa?
Yeah, naona hapa.
Hiyo ngoma hiyo. Ilikuwa na viewers ngapi? Angalia hapa. Hatari ya babo. Ogopa hata namba huwezi kusoma hapa.
Hii ngoma ilipostiwa kwa Beyonce kabisa.
Sasa nakwambia aliomba collab yeye, akaenda akamwambia njoo.
Beyonce aliomba collab kwa
Bana, hii ngoma nataka tupige na wewe. Akamwambia njoo. Beyonce akapanda ndege nyumbani kwa Wizkid. Akashuka chini, akapiga msosi, akaingia studio. Kapigwa collab, Beyonce kawasha chuma chake akatembea siku ya kulala pale.
Wizkid alikataa kwenda Marekani.
Na wewe wa Nigeria wanadharau ujue. Sio dharau sasa, wanajiblandi, muziki unatakiwa vile.
Namna kujiweka kistar.
Mama kaenda katoa collab, collab imepita. Grammy kachukua.
Kwa tuzo za Diamond hazishitui kabisa.
Mimi naongea sana. Haya, wewe PTV, page gani za udaku ambazo zina support? Kwa sababu huwezi kuamka tu asubuhi mko tajiri, kwa kitu hakipo. Hasa kwanza usiku na mchana ndio mambo yenyewe haya. Yaani usiku unalala, mchana unaota. Yaani unachoota unachokipata.
Unasemaje?
Usiku na mchana mwenyewe mwamba anakuambia hivi. Tuzo tunataka tuzijue. Bana, Kitengo hichi yuko fulani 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 fulani, na hii tuzo ina namba fulani na uwezo fulani, kwa sababu kila tuzo na namba na uwezo wake, sio unapopewa tu.
Process.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo aliyoipata safi, I don't care, tunamshukuru, ila waache mambo ya shortcut. Gawanya ile inatakiwa udolomboe chini huko, ila gawanya ipo hivi, unawekwa huko 4560 gawanya kwa 440, unatakiwa uoneshe mfano. Example nyo wazungu wasema example ndio mfano, eh? Yes, unaonesha mfano. Unadolomboa kwanza, au sio bana? Hata mwalimu anaposahihisha ukipata tiki anajua yes, huyu kaumiza kichwa. Sasa wewe umegawanya rafiki yangu jibu muweka tu juu chini kuja dolomboa. Kitambo tunasema kwa dolomboa. Si ndio hivyo?
Zile njia ambazo umetumia kupata jibu.
Kupata jibu. Jibu umepita shortcut. Mwalimu anaweka tiki, ila baadaye atakuita. Njoo.
Wewe ulitaka process za tuzo hii.
Kwani mbona kibongo bongo tunaambiwa? Hata Burna Boy akaenda kuchukua tuzo Marekani za Grammy, tunaambiwa kabisa bana, tuzo ya Grammy inafanyika tarehe fulani, tarehe fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Wageni waalikwa fulani, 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 fulani. Hataki perform fulani, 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 fulani. Sino mfumo wao.
Wewe tuzo ya Diamond hujaambiwa.
Tulia kwanza. Sino mfumo, mbona tulia, mbona haraka? Sino mfumo wao. Au sio bana? Au wewe unapokuja kwangu unakurupuka tu. Umefika hapa?
Usiku wa manane.
Ah, sio kweli. Usiku wa manane kuna mchana. Maana yake lazima mpangane. Bana, kesho kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tuzo za Nigeria dunia zote. Hata tuzo za kina Messi zile. Tunajua kabisa bana tarehe fulani kuna bao yao. Wanatutangazia. Tarehe fulani, mwezi fulani, muda fulani. Ataperform msanii fulani, kuna wasanii fulani, wageni fulani. Si ndio bana? Watu tunaweka mabando yetu tunasubiri. Sasa watu usiku na mchana, usiku na mchana. Ah, sio kweli. Sawa, sisi tunataka njia.
Wengine tunaanza saa 8 usiku.
Sasa sisi tuanze saa 8 usiku. Tunataka saa 1 asubuhi mpaka kuna kucha tuone hivi nini kinachoendelea. Mbona kila kitu unachoonyesha wanavyoanza. Lakini hizi tuzo hizi tunashangaa tu kesho na kesho kutwa hiyo. Tukiongea tunaongea sana. Tuzo za mchongo hatuzitaki. Rayvanny yule pale BET kachukua. Tumeambiwa hapa BET inafanyika sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Rayvanny anagombania kitengo chake fulani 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 na fulani kwa uwezo fulani kwa umri huu. You know what I'm saying, my friend? Sawa bana. Na kachukua, mbona tumeona? Mpaka uwanja wa ndege watu kibao. Sasa unachukua tuzo uwanja wa ndege hamna. Davido akichukua tuzo uwanja wa ndege unajaa. Burna Boy akichukua tuzo uwanja wa ndege wanajaa. Waandishi wote, media zote ni kwa Davido na Burna Boy. Tuzo imeletwa Nigeria. Kibongo bongo, twende hapo sasa. Mimi na wewe ndio tunawahabarisha watu hapa, huyu bwana amechukua tuzo. Sio unanielewa? Chitoli kwa wajui. Watu si hawana simu. Kama mimi na wewe ndio tunatoa taarifa hapa Chitoli huko. Nimeamka asubuhi pap saa 2. Sasa ni yangu nikupigie. Bana, hii tuzo ya nini? Imepatikana wapi? Na imefanyika wapi? Na mashindano wapi yalikuwepo? Media gani imeposti? Mbona tujui? Niko na hebu kwanza nisimsumbue kwa sababu asubuhi mvua ilikuwa inanyesha. Lakini yangu nikuuliza kwanza. Sawa bana. Wapi mfumo umeanza wa hizi tuzo? Mpaka bwana ameipata hii tuzo, mpaka tunaambia Burna Boy na Wizkid na hao watu wamepigwa chini kwa sababu ya mbinu.
Na Asake amepigwa chini.
Sio kweli. Hii njia ya shortcut. Yaani sasa tuko gorofani hapa tushuke turuke chini. Kweli. Yaani wewe tusipite kwenye ngazi, tuanze kuruka hapa tushuke chini. Hii maana yake ni njia ya shortcut.
Sasa anayepita hapo ujue ni mwizi anayekimbizwa, anamwomba Mungu, sawa?
E bwana, huyo ni
Yao bwana, ajabu ajabu bwana.
E bwana, huyo ni MENEJA Dingano. Leo ana hasira kweli kweli, lakini pia amempongeza mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kushinda ama kuibeba tuzo hiyo ya MTV. Diamond ameshinda tuzo hiyo kama mwanamuziki bora kabisa Afrika nzima, kwa sababu Diamond amempiga chini Burna Boy, Asake wa Nigeria na wasanii wengine ambao walionekana wakiwania tuzo hiyo. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, mtazamaji, baada ya Diamond kushinda tuzo hiyo. Diamond ni mwanamuziki namba ngapi? Unaweza kuniambia comment hapo chini. Kama namba 1 ni Harmonize, basi sema namba 1 ni Harmonize. Kama namba 2 Diamond, basi comment hapo chini mpaka watatu ni nani, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.